Happens to the victims? Are you going to be seeking?
Kulingana na wakili wa naibu rais William Ruto, waathiriwa wa ghasia za baada ya uchaguzi walikuwa wamehadaiwa kuamini kuwa kufunguliwa kwa kesi katika mahakama ya ICC ni sawa na wao kupata fidia.
The Trust Fund for Victims operates independently of the court and has its own criteria for deciding whether to give any assistance in all the circumstances of a case.
For future cases, it's important not to deceive victims in Kenya and anywhere else. International criminal justice is not a lottery. It's not a money-making business. It's not to be embarked upon in the hope of getting a windfall of cash.
Bila yeyote kupatikana na hatia, mahakama ya ICC haitoi fidia kwa waathiriwa wa ghasia hizo. Lakini japo kesi hiyo imesitishwa, sio eti kwamba waathiriwa wameishiwa na namna nyingine za kutafuta haki au fidia. Katika uamuzi wake, Jaji Chile Eboe Osuji alikiri kuwa hakuna aliyepinga kuwa ghasia zilitokea na hivyo waathiriwa wana haki ya kupokea fidia, hata hivyo kutoka kwa serikali au kutoka kwa jumuiya ya kimataifa.
The Trust Fund for Victims that I spoke about has two mandates. One is a reparations mandate, and the other one is an assistance mandate. Both of them would translate into some form of assistance. But what is not available now, because there is no conviction, and as I said, this was not even a process about conviction, is the reparations aspect.
Mwanasheria mkuu Githu Muigai pia alitangaza kuzinduliwa kwa kitengo cha kusikiza kesi za makosa ya jinai kama zinazosikizwa na mahakama ya ICC, hii ikiwa mojawapo ya afua ambazo waathiriwa wa ghasia za baada ya uchaguzi watakuwa huru kutumia kutafuta haki. Kufikia sasa, shilingi bilioni 17.5 zimetumika kuwafidia wakimbizi wa ndani kwa ndani. Katika hotuba yake mwaka jana, Rais Uhuru Kenyatta alitangaza kutengwa kwa shilingi bilioni 10 kuwafidia waathiriwa wa ghasia za baada ya uchaguzi na wahanga wa dhuluma za kihistoria humu nchini. Esther Kahumbi Makori, Citizen Nipashe.